Karatina Ngai amũrathime.
Karatina oye! Basi hapa naomba mama njoo hapa utukaribishe hapa sokoni. Tafadhali njoo. Tumpigie makofi mazuri. Urenda kwa Ariana Gikuyu. Ariana Gikuyu.
Komorega. Andũ a Komorega. Andũ a Komorekuo. Andũ a Komorega. Reke njuge atĩrĩrĩ, andũ twoka Karatina, andũ ithuĩ ageni muoka nĩtwanyitwo ũgeni gũkũ gwitũ thoko ya Karatina, gĩtũmi nĩ twendete ageni makĩria mũno. Na Kalonzo reke tuge nĩ tũrakwenda makĩria mũno, gĩtũmi nĩtwonete na ithuĩ wega. Reke tuge Kalonzo ũgateithio akina mama rĩrĩa ciana citũ iranyitirwo na iranyitwo mĩgwate nĩ president witũ Ngai mwega. Kalonzo nĩtuge nĩarũgamire na ithuĩ na twacokia ngatho twĩ akina mama. Gĩtũmi maũndũ marĩa tũgereire Kalonzo nĩũrathiĩ no njamba ta njamba ya rũrĩrĩ, na twacokia ngatho nĩ nginya harĩa mũnyitanĩte nawe na Rigathi wa Gachagua wa Mũnyoro, na harĩa mũgũtũtwara hau nĩho tũgũthiĩra. Nĩkĩo twamũkaribisha ithuothe ageni othe mokire, twamũnyita ũgeni thoko ya Karatina gũkũ gwitũ Mathĩra, na karibu na karibu na karibu tena.
Basi wakati huu tungependa kusikia viongozi na nitamuita Ndegwa Njiru aweze kutupatia nafasi hizo.
Andũ a Karatina oye! Watu wa Karatina mjambo! Ithuĩ no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya ĩigĩirwo nĩ Ruto nginya atĩ Ruto ĩtĩirwo nĩ Ruto nginya kĩ? Na no ithuĩ kĩ? No mwĩyũmĩrĩirie, no mwĩnyitĩtie, ona ciathira kara, ona ciana cianyu cianyitwo mĩgwate, ona mwarĩthithio goti, ona kwaga kanyu kaga mbia, ona ciana cianyu ciaga gũthoma, ona cai aga kũruta wĩra, no mwĩyũmĩrĩirie. Rekei ndĩmwĩre andũ aitũ, ithuĩ kũu nĩ twekire atĩa? Ithuĩ kũu nĩ twekire atĩa? Ndaunyũkĩte ngiuma kwa Wainya. Ngoja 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 ngoja. Tũkuga atĩrĩrĩ, ndaunyũkĩte ngiuma kwa Ruto. Haya. Ngiuma kwa Ruto, Kalonzo akĩnjoya, kĩumba wega. Ruto ndigaco gwake rĩngĩ, kwa Ruto gwake rĩngĩ, kwa Ruto gwake rĩngĩ. Asanteni sana. Wangapi wamesema wametoka UDA kabisa? Ili niweze kuwakaribisha wale viongozi wengine. Halo, nĩndatũmũra ngeithi nyingĩ mũno nĩ client wakwa wĩtagwo Rigathĩ. Nĩ mũmwendete? Ũcio nĩ mũramenya ithuĩ Kalonzo Musyoka, Rigathĩ Gachagua, Kalonzo Musyoka, Rigathĩ Gachagua, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Kitumo, Kitumo. Ndĩmũrie atĩrĩrĩ, gatagatĩ ka Kalonzo Musyoka na William Ruto no ũngĩtĩkia? Wacha niulize kwa Kiswahili ili Ruto asikie. Kati ya Kalonzo Musyoka na Ruto ule wa Machapo, unaweza amini nani? Kati ya Kalonzo Musyoka na Rigathi Gachagua, kati ya Kalonzo Musyoka na huyu Ruto wa Machapo, unaweza amini nani? Kati ya His Excellency Rigathi Gachagua na Ruto wa Machapo, unaamini nani? Kati ya Martha Karua na Ruto wa Machapo, unaamini nani? Kati ya Eugene Wamalwa na Ruto wa Machapo, unaamini nani? Mnataka watu washikane ili tuunde Serikali ili tupeleke hii takataka nyumbani. Mnataka takataka iende nyumbani? Wangapi wanasema Ruto must go? Ruto must go! Ruto must go! Ruto must go! Huyo jamaa ametuzoea, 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 ametuzoea. Kasongo ametuzoea, Kasongo ametuzoea. Aende nyumbani asiende nyumbani? Akwende asikwende? Aende Sugoi asiende? Na huyo seneta hapa aende asiende? Seneta aende asiende? Wamumbi aende asiende? Women rep aende asiende? Aende asiende? Wapi nduru ya Kaguchia? Wapi nduru ya Kaguchia? Wapi nduru ya Kaguchia? Wamumbi aende asiende? Aende asiende? Wapi nduru ya Kalonzo? Kalonzo ametosha hajatosha? Kalonzo yuko sawa, yuko sawa. Rigathi yuko sawa, yuko sawa. Asanteni sana.
Mheshimiwa Robert Mbui, njoo tupatie nafasi viongozi wengine.
Asante watu wa Mathira oye! Kwa majina ni Robert Mbui, mbunge wa kule Kathiani, deputy leader wa minority, yule ambaye alisimama akasema Rigathi lazima aendelee kazi. Mimi nimeshangaa wakati walileta mswada, niliwaambia kama shule imeanguka yule anafutwa, sio deputy principal, ni principal mwenyewe, si ndio? Yule angestahili kutolewa ni nani? Lakini unajua juzi nimeona ati Kalonzo akikutana na Rigathi na wakutane na Wamalwa na wakutane na Martha Karua, wanasema ati hiyo ni ukabila. Lakini Ruto akikutana na baba ati wanasema hiyo ni kuunganisha Wakenya. Mimi nataka kuambia kutoka leo kwenda na mbele, sisi tutashikana 2027 asubuhi mapema. Arap Ruto atakuwa wapi? Your Excellency, nikubali tu niseme hii. Unajua juzi mumeona huyu Kasongo akitembea Nairobi, kila mahali anaenda anawacha uchafu, si ndio? Alafu akasema ati amepewa majina. Mimi nataka kumwambia hivi, ukiona mtu anapewa majina mengi, ujue huyo mtu ni mkora. Wale watu wa Kristo hawana nickname mingi, lakini ukipata mkora unasikia anaitwa AKA Destroyer, AKA Rasta, sijui AKA kitu gani. Ruto aliitwa Arap Mashamba kwa sababu ya kuiba nini? Akaitwa Hasla kwa sababu ya kudanganya Wakenya. Akaitwa Zakayo kwa sababu ya ushuru. Akaitwa Kasongo kwa sababu ya kuachilia Wakenya. Sasa ameitwa Kaongo kwa sababu ya kufanya nini? Lakini ya mwisho ati Chapo ameitwa Chapo kwa sababu amechukua kazi ya mama mboga. Mungu abariki, asanteni sana. Sasa nataka kujua, sababu niko bunge, nipeleke salamu za mbunge wenu wa Mathira. Mumekataa. Asante sana Mheshimiwa Mule.
Karatina oye! Karatina oye! Hebu nifanye mkono hivi, nifanye mkono hivi, ambia Ruto bye. Ambia Ruto bye. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Mule kutoka Matungulu, na nimekuja hapa ni kusema ya kwamba sisi wana Wiper wakati walianza kudhulumu Mheshimiwa Riggy G, tulisimama imara na tukasema hakuna mahali Riggy G anaenda na watakiona cha mtema kuni.
Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kasongo anafikiria ameshikiliwa na baba. Nataka kumwambia siku ya leo, Kasongo na wewe baba yako mtaenda nyumbani saa 12 hata kabla hajafika jioni. Nani anasema wataenda nyumbani wakiwa wawili? Na kama ni kupikia baba chapati, ameisha meno, mpikie, mkae na yeye, tutaong'oa asubuhi na mchana. La mwisho, sisi kama wana Kenya ambao tunaongozwa na Mheshimiwa Riggy G, Kalonzo na wale wengine, tutasimama na Wakenya milioni 52, na hakuna siku katika serikali ile tunaunda watoto watashikwa wauawe. Hakuna siku mama mboga atakosa ajira. Hakuna siku vijana watakosa ajira. Hii itakuwa serikali ya ukweli ya kusema na kutenda na kufunga wale watu wamekula pesa yenu. Wafungwe wasifungwe, tunawajua wote. Nataka niwaambie Mheshimiwa Kalonzo hapa, tukiwa hapa Karatina, shikana na hao wanaume wengine ambao wanafikiria Wakenya. Wacha hizi ndume mbili zikae pale, tuone kama zitazaa. Ushaona ndume imezaa na ndume ingine? Ushaona ndume imezaa na ndume ingine? Tutawazalia mtoto mpya wa Kenya. Muendelee kukaa hapo mkiwa mandume wawili, tutawakatia majani mkule mkiwa nyumbani. Hii Kenya si ya mama yenu, hii Kenya ni yetu sisi wote. Na msifikirie mtatubeba ufala. Tunajua ni nini mnaendeleza. Wizi inaendelea, mwananchi anaumia. Baba, wewe ndio ulikuwa unatetea mwananchi, umekula chapo, umenyamaza, tutakuongezea ngeke na punda uende nyumbani. Hatuwezi kuwa na hii ujinga Kenya hii. Halo? Halo? Tutachagua serikali ambayo inatusikiza. Hii serikali ilisema vijana watapata ajira. Vijana wa Karatina wamepata ajira? Mkasema mama mboga atakuwa na kazi. Hakuna. Wameharibu elimu, wameharibu afya, wanasema shashi, shishusu, ngo ngo ngo. Mtakwenda nyumbani mpende msipende. Mwenyezi Mungu awabariki.
Watu wa Karatina oye! Rĩu ĩ, iko wimbo, si ndio? Tuone rai ati tũgokĩra tene, tũgokĩra, si ndio? Lakini tunabadilisha tukuiga ĩ, tukarute Ruto katiguo koguo ndaiga ĩ, tũgokĩra tene, na inyuĩ mũkauga ĩ, tũgokĩra. Rĩa kerĩ ndaiga ĩ, tũgokĩra, uga atĩa? Tukarute ũ, tukarute tiguo? Tũgoke kĩgoco, kĩgoco kĩrĩa mũndũ kĩgoco katiguo kĩgoco, tũgokĩra tene, tũgokĩra, tũgokĩra tene, tukarute Ruto. Ĩni hau tiguo? Haha rĩrĩ mwanyita, nĩmwanyita? Haha tũthiĩ hamwe tiguo? Tũgokĩra tene, tũgokĩra, tũgokĩra tene, tukarute Ruto katiguo? Na mũmenye kana ĩ gũtirĩ Mũikamba na Mũgĩkũyũ, tondũ ĩ mwana aciarwo e Mũikamba egwĩtwo Mũciri, na aciarwo e Mũgĩkũyũ egwĩtwo ta Mũciri, katiguo? Mwana aciarwo ĩ e Mũikamba ĩ egwĩtwo Wanza, na aciarwo e Mũgĩkũyũ egwĩtwo atĩa? Wanja, katiguo? Ĩni ona ĩ, ona ĩ, ona Mũtunga, Mũtunga etagwo Mũtunga, Mũikamba na Gĩkũyũ no Mũtunga. Akorwo nĩ Mũmerũ egwĩtwo Mwenda, na akorwo nĩ Mũikamba egwĩtwo Mwendwa, katiguo? Koguo no nginya tũnyitane tũrĩ ngema. Ugai ngema, ngema, ngema oye, ngema oye! Haya, roho ũcio Mwathani amwendete mũno. Asante. Oh, yeah. Haya, njĩtagwo Mũciri na nĩ niĩ MP wa Embakasi South kũrĩa Nairobi. Asanteni sana.
Wapendwa wa Mheshimiwa Rigathi, hamjambo? Hamjambo tena?
Hebu salimie mimi Rigathi aone ya kwamba tuko nyumbani kwake, muko salama. Mimi naitwa Daktari Makali wa Mulu na mimi ndiye mbunge wa Kitui ya Kati. Wale huwa mnaangalia television, si mnaangalia sasa hivi tukiwa mbunge. Yule mbunge alisema ya kwamba kama ni kufuta dereva, futa makanga na hata futa mechanic. Tulisema hivyo. Tulisema wavute nani? Driver, makanga na mechanic. Lakini wabunge hawakusikia. Wabunge walivuta tu makanga peke yake, wakaacha driver na nani? Na mechanic. Driver ilikuwa ni Mheshimiwa Ruto na mechanic ilikuwa ni Mheshimiwa Raila. Sasa mechanic na driver wameshikana wakawa kitu kimoja, wakaacha makanga wapi? Sisi wabunge tumejaribu kutoa driver na mechanic na tumeshindwa. Sasa nyinyi watu wa Karatina muko tayari kutoa driver na mechanic? Wale wanasema tutawapeleka nyumbani wote, nione kwa mkono. Tupeleke watu wapi? Ile ingine, Mungu wetu ni mwema sana. Unajua roho ya Mungu iliingilia Mheshimiwa Ruto wiki hii iliyopita Jumatano akiwa Kibera, akasema ya kwamba ametoa ile pesa ilikuwa inalipwa ili watu wapate nini? Vitambulisho. Si alisema hivyo? Sasa kupata kitambulisho ni Mungu ndiye alimuingia kwake, kwa sababu Mungu anataka tumuondoe. Sasa ninasema hivi, kama una kitambulisho tafadhali chukua mara moja, na ukichukua uchukue kura mara moja, kwa sababu Mungu ametupatia nafasi. Na saa 2 2027, saa 2 ya asubuhi tupeleke Kasongo na Mheshimiwa Raila nyumbani. Ni wangapi wanasema tutawapeleka nyumbani? Mungu awabariki sana.
Naomba tafadhali Mheshimiwa Zora dakika moja, Kiunjuru Junior dakika moja, njooni upande huu.
Habari watu wa Karatina, habari zenu? Sisi tunafurahia waliungana wakiwa wawili. Tunasema bei ni ya jioni, buy one get one free. Kuwapeleka wapi? Nyumbani. Kule tunasema Kalonzo komboa Kenya. Kalonzo fanya nini? Mungu awabariki.
Abakati namuna doga. Gen Z, eh. Hey, Gen Z rada ni gani? Gen Z, eh. Gen Z ah. Wamama wa Karatina wa kiama hicho. Wamama eh. Wamama. Adhuri mwakia. Haya sasa vile itangwa. Mimi naita Ola, nola, nola. Singumi ni mbweze. Ni mbweze. Mbweze. Sasa sikiza. Sasa sikiza bana. Mimi naitwa Munene ama The Miles. Naitwa nani? The Miles ama Munene. Ndari Gikuyu. Rĩu mzae wa maĩ niĩ. Mzae wao. Etagwo Mwangi wa Kĩũnjũrĩ. Ĩ mũtimũĩ. Ĩnaigatire Gachagua. Akĩnyita na ndege kĩgatau. Gachagua nĩguo. Ngoria atĩrĩrĩ. Tondũ rĩu atĩrĩ mzae rĩ. Ngoria kĩũria kĩmwe. Nĩ mũĩ Ibrahimu? Etagwo ithe wa wĩtĩkio nĩguo. Ithe wa wĩtĩkio ti ithe wa wĩtĩkio nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ wa gũtũrehera kĩ? Mwathani wi. No rĩu Mwangi wa Kĩũnjũrĩ agathiĩ agatũrehera Dagoni. Thikĩrĩria. Mũndũ wĩtagwo Ibrahimu rĩ, onire baba wao aragoca kĩ? Dagoni. Dagoni wona agwa rĩ, akaunĩka guoko. Ai, Ibrahimu akona aca we mũndũ ũyũ rĩ. Akona Dagoni rĩ, ndarona. Nĩwanyita? Akona atĩ mũndũ akona atĩrĩrĩ, nake Mwangi wa Kĩũnjũrĩ support Kasongo, na Kasongo ndona mathĩna ma mĩrimũ. Uga ĩ, ndarona SHA. Rĩu cererwa cabaci. Nĩma. Na thikũ ici aretwo El Chapo. El Cha. Ngoria rĩu rĩ, rĩu bote mzae. Niĩ anafara. Anafara. Nakaa kama fara mimi. Nikasimama na Mbogi tukatoa finance bill, nikasimama na Mbogi huko, tukaenda tukatoa hiyo nini finance bill 2020. Na sasa hivi tunasema Kasongo must. Alafu mnaona Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nikamwambia hivi, hata siko nimemwona, nikamwambia hivi, tafuta George Natembeya, tafuta Peter Munya na Kathiani MP George Mbui mwenye alisimama na Rigathi Gachagua kwa bunge. Sasa nikienda kumwambia ndio huyu, ndio mgani, kumbe amekuja na yeye. Sasa niwaulize aje, Gagore ako na ke?
Rĩagwo na kĩ? Na kĩmũndũ gĩkiu, kĩmũndũ gĩkiu, na rĩu ndagĩtarĩ nĩ kĩmũndũ kĩreka atĩa? Na cabaci ciao, na cabaci ciao, andũ angĩ andĩkwo nĩ cina caci cabaci El Chapo. Ndamwĩra njĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Benson Mũnene na ndĩrarũgama seneta ya Laikipia. Ĩmũtirĩ na thimũ mwĩbwegze mũnyitĩrĩre mũnyitĩrĩre His Excellency Kalonzo Musyoka nĩ mũramwona haha nĩũrandambũra rĩu na inyuĩ anake anyu mũkĩnengera mũkĩnjĩra rĩu anake nĩ mwandathimĩra nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo. Thengiũ na Ngai amũrathime.
Andũ a Karatina mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ. Kwa marĩtwa makwa nĩ nyumĩte o Laikipia, njĩtagwo Joyce Wangũi. Tũka kũnyitĩra mũthuri ũyũ gwĩtwo ũũ nĩ mũmũĩ njamba nĩ ĩno, nĩ mũkũmĩnyitĩrĩra, nĩ mũgokĩra tene tũmĩthure. Ũi ndamwĩra ũyũ mwamware atiũĩ kana nĩ mũkahona. Ũyũ nĩwe ũteithio witũ. Nĩ muona araria ciana citũ nĩ iratigire kũnyitwo mĩgwate nĩ makatima. Kalonzo nani? Kalonzo Musyoka, dear the sixth president of the Republic of Kenya, na nawapenda sana.
Aya, Karatina hoye! Karatina hoye! Hamujambo! Niĩ mbĩtagwo Mũriũki Ndwĩga, gwetũ nĩ Embu. Mwĩaro? Mwĩaro? Asanteni sana. Hapa mulidanganywa, hamukudanganywa? Mulichezwa, hamukuchezwa? Mulidanganywa wheelbarrow inainuka juu ama hamukudanganywa? Mutaiangusha ama mutaiangusha? Mheshimiwa Kalonzo Musyoka alisimama na Kibaki ama hakusimama na yeye? Nĩmũgũcokia guoko? Tanania yone kana nĩmũgũcokia guoko? Nĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ inyuĩ muohete mũtumia kuma haha handũ etagwo Kagwathĩ, na ndĩna gĩkeno na my aunt ahikĩte haha Gĩtũndũtĩ. Ndĩ wa mũciĩ kana ndirĩ wa mũciĩ? Mutashikilia Kalonzo Musyoka. Mimi nataka niulize swali. Wakati Rigiji alikuwa ananyolewa, seneta wenyu alisimama na yeye ama hakusimama na yeye? Mutafukuza yeye ama mutafukuza? Nione kwa mkono ngapi watafukuza wa Matinga? Mutafukuza UDA ama mutafukuza? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Aya, wacha tujitayarishe tukaribishe Rais Stephen Kalonzo Musyoka, Rais wa awamu ya sita.
Ukombozi umefika, FDM Kalonzo yuko mbele, namuona Eugene Wamalwa mtoto wa Ingo, Rigathi Gachagua natembea, Fred Matiang'i.
Haya, weka mikono juu tuseme na mheshimiwa.
Thank you.
Asante.
Asante. Karatina hoye! Kina mama hoye! Kitendo cha mwisho Ruto kufanya dhidi ya mama mboga ni kumpokonya ustadi wake wa kutengeneza chapati. Hata hiyo amechukua. Kwa hivyo nimerudi hapa tena leo, tumetoka Laikipia na kule mvua imekuja vizuri zaidi, na nikaona turudie hapa tuwasalimie. Tumefanya vizuri, tumefanya vizuri. Jana tulikuwa kanisani pale upande wa St. Stephen's Jogoo Road, Nairobi. Alikuwa anatawazwa askofu mpya wa kanisa la ACK, na tulikuwa na ndugu yetu Rigathi Gachagua. Nikamwambia inakuja leo, nikasema nibebe salamu zake, mnazichukua. Wangapi wanasema tukamsalimie yeye pia? Kwa hivyo msiwe na wasiwasi, msifadhaike, hata mioyo yenu isifadhaike, mjue kwamba Mungu yuko. Mungu ambaye Aliumba Kenya hii, ambaye alileta ukombozi wa kwanza wa 63 kupitia umwagikaji damu na wazee kama Dedan Kimathi. Nyinyi watu wa Nyeri mko mstari wa mbele kujisikia kwamba nchi hii mnaidai. Kwa hivyo mmoja wenu akidhulumiwa, the whole mountain inadhulumiwa, milima yote inadhulumiwa. Tulikuja hata wakati ule na ndugu yangu Waititu. Kumbukeni tulikuja na Waititu hapa, sio? Kwa sababu Waititu alikuwa anaongea wazi wazi juu ya Zakayo, akahakikisha hata hatapatiwa nafasi ya kutosha kufanya appeal. Rupani sasa nimemwamrisha wakili Njiru ahakikisha anatetea Waititu kwa mahakama. Wangapi anataka Waititu apelekwe salama akiwa korokoroni? Kwa sababu hii kesi yenyewe ni kama ile ya Rigathi. Rigathi nataka tumuombee, mimi ni mwanasheria. Kama sheria itafuatiliwa, watapata kwamba Rigathi alitolewa kinyume cha katiba. Na kwa hivyo hata wanaozungumza juu ya 2027, Wakenya hawataki kukubali kusubiri 2027 ati huyu bwana Ruto arudi nyumbani. Wanataka arudi saa hii, ama sivyo? Wangapi sema Ruto must go? Ruto must go. Hiyo tutasema na tumaanishi kwamba sisi tutaenda tumtoe na magari, hapana. Wananchi wenyewe wana sababu. Sababu moja ni kama nimesema saa hii, mama mboga kazi yake saa nyingine kutengeneza chapati, sio? Sasa Ruto anasema ataleta ati mtambo wa kutengeneza chapo milioni 1. Yaani ndio hata jina akapatiwa ya Kaongo. Sasa yeye mtu ambaye analipa mshahara Kenya hii, nusu yake bahasha ya mshahara, nusu yake inaenda na Ruto na watu yake, kwa sababu ni serikali ya wizi mtupu. Kwa hivyo ndio wananchi wasema hatuwezi kusubiri mpaka 2027. Mungu atatuokoa. Mungu ataonyesha njia zake. Njia moja ni tarehe 25 mwezi wa Juni, vile watoto wetu walifanya maandamano, wengine wakashikwa, wakawekwa kwa buti ya magari, wengine wakauawa, na hata sasa hivi wengine hatujui wako wapi. Lakini kupitia vijana kama huyu Ndegwa Wakili na sisi tukasema tena tena, hakuna mtoto wa Kenya tutaruhusu atekwe nyara na serikali ya Ruto. Tukasema chini ya katiba kipengele cha 37, hata kina mama anajua hiyo Article 37, ni haki yako kufanya maandamano. Kwa hivyo tarehe 25 Juni, wakati vijana waliingia bunge wakamtoa mjumbe wenu anaitwa nani huyu? Wamumbi. Wamumbi alitorokea chini ya tunnel akatoka, kwa sababu alishindwa na jukumu la kutetea wananchi wa Kenya. Tarehe 25 Juni ni siku muhimu zaidi, ni kama vile Dedan Kimathi alitetea uhuru wa Kenya, vijana wetu wametetea ukombozi wa nchi yetu kikatiba. Kwa hivyo mimi natangaza itakuwa public holiday. Hiyo itakuwa public holiday. Na kama haitakuwa public holiday, wananchi wenyewe tutatoka tuhakikishe tunafanya maandamano ya amani, kuhakikisha kwamba vijana wetu hatuwezi kamwe kuwauza. Hatuwezi kuingia serikali ambayo juu yake ni damu ya watoto wetu. Ndio sisi tukasema tutakaa na wananchi. Wamepata na kichaa. Saa ingine anasema sijui Kalonzo anakutana na Ruto. Uongo mtupu. Mimi siwezi kusaliti wananchi wa Kenya. Kumbukeni wakati Kibaki alikuwa amewekwa kisu hapa kwa shingo, na hawa hawa alikuwa amewekwa kisu. Mimi nikajitolea na hawa wanaume wa chama cha ODM Kenya wakati ule, na tukadhibiti serikali ya Kenya. Hata kina Ruto huyo na kina Raila waliingia baadaye wakati Kofi Annan alikuja Kenya, lakini sisi tulikuwa tumedhibiti nchi ya Kenya. Kwa hivyo vile vile Tuko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba nchi itakaa nchi ya kidemokrasia, na nataka wajue kwamba kama kuna katiba, Rigathi ataachiliwa na mahakama, na akiachiliwa na mahakama, ametangaza kwamba tayari ameunda chama. Hicho chama chake kitaungana na chama cha Wiper na chama cha Jubilee ya Uhuru Kenyatta, na sote tutashikana mpaka tuhakikishe Kenya hii. Na sorry, hata Martha Karua juzi ameanzisha chama chake inaitwa People's Liberation Party. Kuna Democratic Action Party ya Bwana Eugene Wamalwa ambaye tulikuwa na yeye. Hiyo hesabu peke yake, hata kama akiungana na Raila hawezi hiyo hesabu. Kwa hivyo tukae ngumu. Wangapi wako tayari kukaa ngumu? Tukikaa ngumu tutaokoa uchumi wetu. Hawa kina mama hawa na kina mama mboga, mliambiwa serikali ni yenu. Bado nimewapata hapa mkiuza mboga. Si walienda na serikali yao? Kwa hivyo sasa sisi tutahakikisha usawa wa Wakenya wote. Watoto wetu tutahakikisha viwanda vinakuja Karatina, Nyeri, kila mahali, ndio watoto wapate ajira. Bila kuwa na viwanda hatuwezi kuhakikisha watoto wetu wanapata angalau kazi, na itakuwa ni urongo mtupu, kwa sababu sasa hivi vijana zaidi ya milioni 6 hawana kazi. Hawana kazi kabisa, milioni 6. Na sasa anaharibu, hata wanaharibu uhusiano na nchi jirani. Sasa nyinyi wengine mnakuza majani chai. Serikali ya Sudan imesema kwa sababu ya Ruto kuingilia mambo yao kindani kwa kukaribisha kikundi kimoja hapa Nairobi kikaunda serikali kambambe na ile iko kule, wakasema majani yetu, majani chai ya kutoka Kenya wamepiga marufuku. Hiyo ni kusema nafasi za kazi zinazidi kupotea. Kwa hivyo tumekuja tuhakikisheni watu wetu wa Karatina, mkiwa wetu, mnasikia vizuri? Mnasikia vizuri? Mjue kwamba hatutarudi nyuma, na sisi tutakamatana, tutashikamana. Mimi nataka mjue hata sasa hivi Uhuru mwenyewe anasema Rigathi na Kalonzo songeni mbele. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Kwa hivyo hatutaki kuacha pengo mahala popote. Wale ambao wamesaliti nchi yao, wakasaliti uchumi wetu, kumbukeni kitu kimoja. Ruto sasa ndio namba 2 president, kiongozi duniani mwenye ufisadi zaidi. Ile alikuwa namba 1, aliondolewa mamlakani kutoka nchi ya Syria. Sasa the reigning champion wa corruption anaitwa Ruto, na huyo ndio president wenu. Hiyo ni aibu, si aibu? Wangapi wasema tutatoa hiyo aibu kabisa, tutaiondoa hiyo aibu. Kwa hivyo, kwa sababu usiku umeingia, nawashukuruni sana. Tuwashukuru sana watoto wetu. Tutahakikisha hata wale ambao wanaenda chuo kikuu wamepiga marufuku ile mpango wa Ruto. Alikuwa anasema ati funding model fulani, na wazazi, mzazi mtoto anaenda chuo kikuu Kenyatta ama University of Nairobi ama Mount Kenya University, mzazi anaambiwa alete shilingi robo milioni. Wazazi wengi hawawezi, kumaanisha watoto pia wanawanyima kwenda kupata degree zao. Tutasema lazima arudie Higher Education Loans Board. Makali hapa amezungumza juu ya ID. Sio Mungu alimzungumzia Ruto, hapana. Tunasema hiyo yeye mwenyewe ndiye aliweka hiyo kwamba ukipoteza kipande unalipa 2000, ukipata new kipande ni 300 shilling. Sasa nataka ujue hakuna mtu amefanya application kuzaliwa mtoto wa Kenya. Ni haki yako kupata ID bila malipo yoyote. Wale watoto ambao walikuwa wamelipizwa hizo shilingi 300, tunasema orodha yao inajulikana. Ruto na katibu wake anahusika, warudishie watoto wetu 300 300. Hiyo itasaidia angalau wanunulie wazazi wao chapo. Kuna hiyo ama masemaji? Kwa hivyo mambo haya ni ukaidi mzunguko. Kinachoendelea Kenya hii ni mambo ya ajabu. Nadhani kwamba Yeye anasikiliza upande wa shetani zaidi kushinda mambo mengine. Na kwa hivyo jana akasema ati Gachagua na Kalonzo wamenyimwa kuongea kanisani. Sisi wenyewe ndio tuliona hakuna haja. Hey, because kanisa la ACK tayari wamesema hakuna mtu ataenda kuibia wananchi wa Kenya aje waonge na hizo pesa. Na tunajua wanangojea 2026 pengine warudi tena na mamilioni na mamilioni. Ruto juzi naona anapelekea Bishop 120 million. Unaona hiyo? Watoto wakamfuata mpaka Ikulu wakamwambia sisi Bwana Rais hatuna hiyo haja na 120 million. Sisi nataka tu chakula. Hatutaki wewe weka hiyo 120 million, sisi tuna njaa. Dunia imeharibika, Nairobi yote kuzunguka, watu wanauawa, watu wanaporwa, kwa sababu wanaelewa nchi hii ni nchi ya uporaji. Kwa hivyo kama mporaji nambari moja ako kule, kila mwingine anasema hata yeye tu uporaji. Kwa hivyo sisi tuungane, tudhibiti nchi tena. Maumbile ya nchi, kikatiba ya nchi, kikatiba lazima turudishe pale pale. Tuko pamoja jamani? Wangapi wanasema tuko pamoja? Kwa hivyo tuna twake na mono kabisa, tumetwake na mono, hata Kikuyu yangu inazidi kuimprove. Mwasi andu makaratina, kumbe hata Kikamba mnajua kweli. Mungu abariki sana, asanteni.